For the public consumption. Gen Man is here.
Ni siku jana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, kipande cha interview ambayo Otile Brown alifanyiwa na Oga Obinna na kisha kueleza yale ambayo alichukua nafasi pakubwa sana kwa kila mmoja kuweza kumreact, hasa kumtusi Otile Brown kwa kile ambacho alikisema kuwa kwa Afrika Mashariki hakuna msanii yote ambaye ana level kubwa, yani ni msanii wa kimataifa, na kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakijidanganya hivyo na kuwa bado wao kama wasanii wa Afrika Mashariki, yani kwa Tanzania, Kenya, Uganda na mataifa mengine, wana kazi kubwa sana kujipush kuhakikisha kuwa wanakuwa na level hizo kubwa, kwani hakuna msanii yote ambaye anatokea Afrika Mashariki unaweza kufanya comparison na Ruger, msanii ambaye kutoka nchini Nigeria amekuja juzi tu, lakini anafanya makubwa Afrika na hata nje ya Afrika. Sasa kutokana na comment hii, kila mmoja kuweza kuitafsiri kivyake, hasa wengine wakionyesha kwamba maybe Otile Brown anayo chuki na baadhi ya wasanii, huku Diamond Platnumz akihusishwa hapa na nini kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana, kutajwa kama msanii namba moja kwa Afrika Mashariki, na hiki ambacho Otile Brown ameweza kukisema ni kama mtazamo huu pia ulikuwa ukimhusu Diamond Platnumz, hasa kwa kumtoa kwenye hizo rank. So waweza kumshambulia pakubwa sana kwenye vyanzo tofauti tofauti vya kihabari kwa kile ambacho alikisema, yani kwa hiyo video ya Oga Obinna interview kwa shared na akaona sio issue kupitia kwenye Insta story yake siku ya jana, kama kujirekodi kipande hiki cha video akisema kuwa kile ambacho alikisema anakimaanisha na ndio msimamo wake ambao upo hapo, licha kuwa kama wewe umeweza kuchukulia in a negative way basi sawa, hawezi kukubadilisha kutokana kuwa amesema ukweli, na japokuwa blogs, yani vyanzo tofauti tofauti vya kihabari wameweza kuiportray habari hii in a negative way kwa kutafsiri kuwa Otile Brown amemlenga msanii fulani, lakini hapana. Sasa kwa hiki ambacho amekisema hapa ni kama sio kuwa alimlenga moja kwa moja Diamond Platnumz, na kuwa hiki ambacho amekisema kina ukweli, na kama umeweza kumuelewa basi utakuwa katika upande wake, lakini kama sio hivyo hatuweza kukulazimisha. Nataka usikie hiki ambacho anakisema hapa, lakini tufahamu huu ni msimamo wa Otile Brown juu ya kile ambacho alikisema hapo mwanzo kwenye latest interview na Oga Obinna. Kama pia kwenye interview ile kile ambacho alikisema kilikupita, basi baada ya hiki ambacho amekisema hapa na kusikizisha pia mtazamo wake juu ya muziki wa Afrika na wasanii kwenye level ya kimataifa. Hii ni SnS Management.
So I see some of y'all vexing, man. What are y'all vexing for? Why are you vexing, man? I said what I said and I'm standing on it. If you have a problem with it, let it be known, let it be understood. My message was clear. I know what the blogs are trying to do, twist the whole thing around and make it seem like, I was talking about someone specific. Yo, which is not the case. Go and listen to the interview. There's a lot of game that I've given, and I've spoken about some serious issue just to enlighten you and make you understand the industry, how it is, because you'll be running your mouths. So I don't care how you feel. So, na hii international tutaipambania kwa sababu the industry is stuck. Let nobody lie to you. East Africa kuna international artist. Umenelewa? We are all, sote tumefika ceiling. Hakuna international artist East Africa.
Ai. Chibude chibudenga.
Hakuna international to look, oh, let's keep it real if you all want to keep it real.
We zombie.
We have, tuko na job ya kufanya.
Haujui?
Na tuko na job ya kufanya.
For real.
Umenelewa? So tusidanganye sijui nini, sijui packaging kelele nyingi, hapana. Tukiget down, cause me I'm telling you, kuna watoto wamekuja juzi ambao hata si rika zangu. Mimi si rika yao. Watu kama kina Ruger and all that.
Yeah.
Mtoto wa juzi, but hakuna msanii East Africa ambaye anaweza shindana na Ruger on the international level.
Anafikia.
So what do I mean? I'm saying this to say, like, East Africa tuko na job ya kufanya. Why is it hard not only for Kenyan artists and even for Tanzania and Uganda and everybody?
And Uganda, yeah.
It's because ni ceiling ambayo inataka kuvunjwa. Let's starting embracing other music and all that. Kwa sababu hii bongo yetu unataka, mimi naweza kuimbia hii mpaka kesho kutwa. Hata sasa ukinipa beat mzee na kupigia ngoma kali sasa hivi, wallahi tena mzee, nipe studio hapa.
What's your take on Arbantone?
Mad, mad thing.
Yeah.
I love them, bro. I celebrate them because unajua nini? Wakati kama sasa hivi mnasema Otile mbona kidogo amenyamaza, hao ndo wanashikilia game.
Okay.
Umeelewa? Hao ndo wana keep hao wase wengine away from, umeelewa, kutu nini and all that.
Taking over everything. So they're okay.
Umeelewa? Yeah, me, I love them, bro. Like, much love to you guys. Youngings, keep doing what you're doing.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.